Mtazamaji, kipindi hewani kumbuka tu ni Baraza la Watoto, na hivi sasa ni wasaa mwingine tena wa kipengele cha majadiliano. Hii leo nipo na watoto wenzangu humu ndani ya studio. Lengo na madhumuni kukuelimisha juu ya mada ambayo inasema maandalizi ya nusu muhula wa kwanza wa masomo. Mtoto wenzangu, kwanza habari za wakati huu?
Nzuri kabisa Daneema, hatujui za kwako.
Salama kabisa dada Neema.
As kwangu ni nzuri kwa upande wangu. Da Mariam, hebu tuambie habari za sikukuu ya Pasaka.
Ndio kabisa. Habari za sikukuu ya Pasaka kwangu zilikuwa ni nzuri kabisa, kwani yani niliweza kusherehekea vizuri kabisa sikukuu hii hapa ya Pasaka.
Ulisherehekea vizuri kivipi? Hebu tueleze.
Nilisherehekea vizuri kabisa. Nilienda zile sehemu nzuri nzuri ambazo niliweza kufurahi na watoto wenzangu, lakini pia niliweza kula, nilishiba siku hiyo Daneema.
Lakini unatuficha kidogo. Hebu tuambie ni sehemu zipi hizo? Sehemu nzuri ambazo ulienda ni sehemu zipi hizo?
Sehemu nzuri nilienda kwa sababu unafahamu sasa hivi sehemu nzuri la hapa Mwanza ni Rock City Mall.
Kwa kweli ni katika harakati za sikukuu tu umekuwa ukienda Rock City, hasa watoto wengi. Na Mariam, kwa kweli unanishangaza kwa namna moja ama nyingine kwamba unaelekea Rock City, kati Rock City ilikuwa tokea zamani na kipindi sikukuu ya kwanza imekuja watu kwenda Rock City.
Ndio.
Sana shangaa, hii ni sikukuu karibia ya tatu tokea Rock City imekuja, lakini bado nazidi kwenda hapo.
Mm. Unajua hilo jengo hadi kwa huu hapa mwaka natumaini ilifunguliwa sijui mwaka juzi mwaka jana hivi, hadi kwa huu hapa mwaka hilo jengo bado yani linatikisa vizuri kabisa, watoto wanazidi kwenda kusherehekea mule.
Haya, asante. Wewe kwa upande wako, lakini pia kaka Chazi, habari kwanza za asubuhi.
Naam, naam. Salama kabisa dada Neema, umependeza, naona na nywele hizo umezibana kwa nyuma.
Asante, lakini pia kwa upande wako umependeza. Moja kwa moja tuambie sikukuu ya Pasaka uliweza kusherehekea vipi?
Au sema kweli dada Neema, siku ya Pasaka niweza kusherehekea vizuri kabisa. Yaani natumaini siku ya Pasaka ingejirudia tena kwa sababu nilivyosherehekea hauwezi ukaamini dada Neema.
Tuambie vipi mambo ya msosi alikaa vipi kwa kwenu nyinyi?
Ah, yaani dada Neema, katika masuala ya msosi hapa ndo umefika. Yaani hiyo siku ya sikukuu, yaani ngojani wahadisie tu kidogo. Hapa kulikuwepo kuna pilau, kulikuwa kidogo wali wa maji, mboga za majani, viazi Ulaya tabu. Sema kweli hiyo siku nilifaidika sana, natamani ingejirudia.
Kaka Chazi, inaonekana kwamba kwenu mlitisha sana katika mtaa wenu.
Yaani tulitikisa mtaa mzima kwa sababu hii asubuhi asubuhi moshi ulikuwa unatoka tu.
Haya, asante sana. Wewe kwa upande wako, pia Damare mnakuona unaguna. Hebu tuambie ni kwa upande wako vipi masuala ya msosi alikaa vipi kwa upande wenu?
Masuala ya msosi kwanza hata tukutegemea kama yani yatakuwa ni mazuri kiasi hicho, kwani kabisa unajua kabisa sisi hapa ni Waislamu, lakini pia tuliweza kusherehekea sikukuu hii hapa ya Pasaka, kwani tulipika nyumbani, yani Daneema sikuamini kama ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka.
Mlipika nini, ugali au nini? Hebu tueleze Damare, mfunguka.
Unafahamu kabisa ni katika masuala ya sikukuu chakula maarufu kile ni pilau, yani tulipika pilau, kuna mboga za majani, kwani bila kuku kusahau pembeni pale ilichinjwa.
Asante sana, lakini wote hapa mkunialika. Mimi nashangaa nyinyi wachoyo.
Dada Neema, kama nakumbuka kipindi kilichopita pale nilituma kabisa SMS nikasema baadhi ya watoto wote mimi nawaalika katika kwetu, yaani nawaalika kwetu katika sikukuu ya Pasaka. Kabla umesahau tu dada Neema.
Lakini hawakutuelekeza kwenu ni wapi. Hao ni maneno yako Kachazi, tusiingie sana huko.
Ah, ah.
Mtazamaji anayetuambia kwa upande wako siku ya Pasaka uliweza kusherehekea vipi, ulienda sehemu zipi, lakini pia tuambie basi uliweza kuandaa chakula gani kupitia simu nambari 0622500199. Dada Mariam, hebu tuambie msa wa kumalizia kuhusiana na swala zima la mrejesho sikukuu ya Pasaka, usalama kwa watoto ulikuwaje sehemu ulipokuwa?
Ndio kabisa. Usalama ulikuwa ni mzuri kabisa, kwani kila sehemu tulipokuwa tukipita na magari, yani ni trafiki tu wamejaa kuhakikisha usalama unakuwa mzuri kabisa Daniel.
Tuambie basi kuna matukio ya watoto ambayo yaliweza kutikisa labda mabaya yaliweza kutokea, labda ajali nini? Tuambie kwa upande wako sehemu uliokuwa.
Kwa hii hapa sikukuu, kwa sehemu nililokuwa, yani sikuona ajali yoyote iliyotokea kabisa.
Asante sana, pongezi kwao jeshi la polisi kwa kuweza kwa kushirikiana na vyombo vya serikali kuimarisha usalama katika sikukuu ya Pasaka. Lakini pia kaka Charles, tuambie kwa upande wako swala zima la usalama ulipokuwa lilikuwa vipi?
Kusema kweli dada Neema, katika swala la usalama katika hii sikukuu ya Pasaka, vyombo vya serikali vilijitahidi kwa upande wake, kwa sababu hata tukiangalia katika vyombo vya habari hatujapata sijasikia yani kwamba kuna mtoto kakamatwa au mtoto amefariki katika kumbi za starehe au labda mtoto amegongwa gari. Yani kusema kweli vyombo vya usalama vilikuwa ni vizuri katika sikukuu ya Pasaka mwaka huu. Pongezi kwa polisi kabisa.
Asante sana. Kwa kumaliza kabisa, tukimalizia da Mariam, tuambie tofauti kati ya sikukuu ya Pasaka mwaka huu na sikukuu ya Pasaka ya mwaka jana, ili tofauti zake ni nini ama ipi ilikuwa nzuri zaidi?
Kwa sikukuu ya Pasaka mwaka huu yani ilikuwa sio nzuri sana kutokana na hali ya uchumi ilivyo kwa sasa hivi, kwa sababu wazazi wengi wanalalamika ni hela hamna, watoto wengi wanalalamika hawajanunuliwa nguo za sikukuu. Kwa hiyo yani sikukuu ilikuwa ni nzuri, lakini sio nzuri sana. Tukisema kwa sikukuu ya mwaka jana ilikuwa ni nzuri vile vile, kwa sababu wazazi wengine wakuta hawana hela, na wazazi wengine wana hela. Kwa hiyo sikukuu ya naona Yani kama vile zinaendana hivi zote.
Asante sana huko hapo. Lakini Kachazi, tuambie nawe tofauti ya sikukuu ya Pasaka mwaka huu na tofauti ya sikukuu ya Pasaka ya mwaka jana. Tofauti zao ni zipi?
Tofauti ninazo kama mbili. Kwanza ya mwaka huu usalama ulikuwa umeboreshwa yani ukilinganisha na sikukuu iliyopita, lakini mwaka huu asilimia nyingi hata tukiangalia dini tofauti waliweza kusherehekea vizuri, kwa sababu tulikuwa ukienda labda kama alivyosema hivyo dada Mariam ni Muislamu, lakini aliweza kusherehekea. Natumaini na Waislamu wengine dini nyingine na wenyewe walienda kusherehekea. Kwa hiyo tofauti ulikuwepo mkubwa, ingawa watu wanasema uchumi umebana, lakini mimi usema kweli, kwa sababu mimi sitafuti hela, siwezi kusema uchumi umebana, kwa sababu mimi napewa tu hela. Labda ningekuwa na mimi natafuta ningesema uchumi umebana, lakini naona kawaida tu.
Asante sana. Kwa upande wa SMS inasema ni kutoka pande za Igogo Welema. Kwetu tuliandaa pilau, nyama, maharage, mboga za majani, lakini Welema hujatuambia haukutualika kwa upande wetu. Lakini pia mwingine anasema mko vizuri sana, lakini anatuambia anaitwa nani, anatoka pande zipi. Kaka Chazi, moja kwa moja tuingie katika mada yetu ambayo inasema nusu muhula wa kwanza wa masomo.
Naam.
Moja kwa moja Damaria, hebu tuambie ukisikia neno nusu muhula wa masomo unaelewa hapo nini?
Tukisema lile hapa neno nusu muhula masomo, naelewa kuwa ni kile kipindi ambacho watoto wanatoka katika likizo hii hapa fupi tuliokuwa tumefunga, tunaelekea katika hii hapa likizo mzima, yani likizo ya nusu muhula, kwa sababu nafahamu kuwa katika mwezi wa 12 huwa kuna nusu yake ambayo ni mwezi wa 6. Kwa hiyo katika huu hapa mwezi wa 6 huwa tuna mitihani pale katikati. Lazima tufanye mitihani na tuelekee katika nusu muhula wa masomo, tufunge, yani tufunge kabisa, kwa sababu mwezi wa 6 hapa hivi wanafungaga, na tumaini mwezi mmoja wanafunga shule.
Asante, huyu ni kwa uelewa wako. Mtazamaji, unayo fursa nzuri kabisa kuchangia nasi mada hewani ambayo inasema nusu muhula wa kwanza wa masomo. Tuambie kama mwanafunzi huko nyumbani umeweza kujiandaa vipi na shule ambayo itakwenda kufunguliwa hapo Jumatatu. Ni kupitia simu nambari 0622500199. Kaka Chazi, hebu tuambie kwa upande wako uelewa nini juu ya swala zima la maandalizi ya nusu muhula wa masomo?
Naam. Maandalizi ya nusu muhula wa masomo kiupande wangu, lakini pia nitazungumzia na kiupande wa watoto wenzangu ninavyoona mtaani. Kiupande wangu maandalizi ya muhula wa kwanza wa masomo hayakuwa vizuri sana, kwa sababu sikuweza kusoma tuition, lakini pia niliweza tu kufundishwa na wenzangu ambao nakaa nao majirani ambao wamemaliza kidato cha form 4, kwa hiyo waliweza kunielekeza. Lakini pia nikiangalia kiupande wa wanafunzi wenzangu, lakini pia wanajamii wenzangu, maandalizi nahisi sio mazuri sana, kwa sababu hamna ile shamla shamla kama ya tunavyojua kabisa. Unapoelekea nusu muhula wa masomo wanafunzi wanakuwa wamejiandaa, wamesoma tuition, lakini mwaka huu watoto wengi nilikuwa naona tu nyumbani wanajisomea wenyewe. Lakini pia unakuta mzazi amepita pale na majaradio, madaftari, makaunta. Mwaka huu sikuyaona kabisa, dada Neema.
Hebu tuambie, tudokeze basi, unadhani ni sababu ipi iliyopelekea maandalizi yasiwe mazuri kwa Pasaka, yani baada ya kumaliza Pasaka? Kwa nini maandalizi si mazuri kwa wanafunzi wengi?
Unajua kabisa tumetoka Pasaka na tunakaribia kufungua shule. Kwa unakuta mzazi labda hela nyingi amemaliza kumnunulia mwanae nguo, amesababisha pale nyumbani tukaweza kula vitu vizuri. Kwa hiyo inakuwa maandalizi ya kwenda shuleni yanakuwa ni machache, kwa sababu anakuwa hela zote ameshazimaliza. Labda kufikia tarehe moja moja hivi mwezi unaokuja, natumaini wanafunzi wote wanaweza kushangaa ukienda shuleni kwenu pale wote wana mabegi mapya.
Asante sana. Lakini Kachazi, umezungumzia kitu kwamba wazazi wengi wamekuwa wakitumia fedha katika sikukuu, wanasahau kwamba baada ya sikukuu kuna kipindi kingine kinaendelea, kwa mfano kipindi cha masomo kwa wanafunzi. Unakuta anatumia fedha nyingi kwenye sikukuu mbalimbali na anasahau kwamba anatakiwa kuwekeza fedha zingine kwenye masomo.
Ndio kabisa.
Damaria, hili swala nazungumzia vipi kwa upande wako?
Hilo swala anazungumzia kwamba ni wazazi wangekuwa wanatunza kiwango cha pesa, kwa sababu kuwa unafahamu kuwa hizi sikukuu nyingi sana zinazoambatana na shule huwa zinamalizia wazazi pesa. Kwa wazazi wangekuwa wanatunza pesa, hii hapa pesa niitunze kwa ajili ya mwanangu shuleni, lakini pia hii hapa pesa niitunze kwa ajili ya hii hapa sikukuu. Kwa hiyo wazazi wao wanatunza pesa vizuri.
Lakini pia tuambie kwa upande wa mzazi wako ameweza kubalance vipi hizo fedha, kwamba hii hapa fedha ni ya Pasaka na hii hapa fedha ni ya Mariamu kuelekea shule. Hebu tuambie mzazi wako hapo amebalance vipi hizo hela, ama ni yeye katumia zote kwenye sikukuu?
Hapana, mzazi wangu hajatumia zote katika sikukuu. Alinibalansia kabisa, akaniambia mwanangu, hizi hapa hela utafanyaje kwa ajili ya maandalizi yako ya shule, na hizi hapa hela Tutasherehekea sikukuu nzuri kabisa ya Pasaka.
Asante sana mtazamaji, kumbuka tu mada hewani inasema nusu muhula wa kwanza wa masomo. Unao fursa nzuri kabisa kuchangia nasi mada hiyo kwa kutuambia basi kwa upande wako, ama kama wewe ni mzazi umeweza kumwandaa vipi mtoto wako ili kwamba Jumatatu akielekea shule anakuwa anafanya vizuri zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Namna hiyo mtazamaji, alikuwa ni mwalimu akizungumza swala zima la maandalizi kwa watoto kwa muhula huu hapa wa kwanza kabisa wa masomo. Anazungumzia nusu muhula wa kwanza kabisa wa masomo. Kaka Chazi, tumeweza kumsikia kabisa mwalimu akizungumza vizuri kwamba tutakuwa tujiandae vipi sisi kama wanafunzi, si ndio?
Naam. Ndio.
Lakini pia si kama wanafunzi tujiwekee basi malengo kwa muhula huu hapa. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna malengo kwamba ama kama hatuna timetable, tujiwekee basi kwa muhula huu, si ndio kabisa?
Ndio kabisa.
Lakini pia moja kwa moja Kachazi, tumekuwa tukisikia yani limekuwa likivuma sana swala zima la walimu kushushwa yani daraja, kwamba walimu wa sekondari wanapelekwa primary, si ndio?
Ndio kabisa.
Namna hiyo mtazamaji, tumerejea tena, lengo na madhumuni kukuelimisha juu ya mada ambayo inasema nusu muhula wa kwanza wa masomo. Unayo fursa nzuri kabisa kuchangia nasi mada hii kupitia simu nambari 0622500199. Tuambie kama mzazi umeweza kumwandalia nini mtoto wako ili akielekea shuleni siku ya Jumatatu anafanya vizuri zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Mbali na hapo, kama mwanafunzi uko nyumbani sasa, chukua simu yako, nitumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwamba niambie mzazi wako ameweza kukuandalia nini ama amekununulia vitu gani, kisha kwamba unafanya vizuri katika muhula huu hapa wa pili kabisa wa masomo. Ni kupitia simu nambari 0622500199. Kaka Chazi, tumeweza kumsikia mwalimu akisema kwamba swala zima la walimu kushushwa chini ni mpango wa serikali kufanyaje kuboresha taaluma ya elimu, si ndio?
Naam.
Hebu tumie kwa upande wako, unazungumza vipi swala hili?
Kama alivyotoka kusema mwalimu kwamba kiupande fulani inaweza likaleta faida, lakini kiupande fulani likaleta hasara. Naanza kabisa kwenye upande wa kuleta faida. Mfano tu walimu unakuta katika shule labda ninasomea mimi Nyamagana Sekondari, tuna walimu 60.
Ndio.
Walimu 60 wale ni walimu wengi sana, yani unakuta muda mwingi walimu wengi wana relax ofisini, yani wanakaa tu ofisini wanasubiri labda inapofika saa 4 wenye wanywe chai, mwisho wa siku saa 8 waondoke, mwisho wa siku tarehe 1 waende wakachukue hela zao. Lakini kwa hatua hii iliyochukuliwa na serikali kwamba wapunguze walimu, inaweza ikawa labda yani wamepunguza walimu kwa sababu sasa wale walimu waliobaki shuleni, kwa sababu wanajua wamebaki wachache, watatumia hiyo uchache wao kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanajua tusipofanya mimi ndo niko peke yangu, kwa hiyo nitakuja kulalamikiwa mimi. Lakini upande wa hasara, dada Neema, kuna walimu wengine wametolewa, labda ilikuwa ni tegemezi labda darasa fulani, afu hiyo mwalimu ametolewa kwa ile darasa, kufikia hizi muhula tunaoenda nusu muhula wa masomo huu litayumba kwa mwezi mmoja au hata miezi miwili, kwa sababu labda unakuta mwalimu ambaye anamtegemea mwalimu mlezi wa labda form 4 ameondoka. Kwa hiyo yule mwalimu yani ataumiza form 4, ni kwa nini gani huyu mwalimu ameondoka afu ameshindwa kutolewa mwalimu fulani? Kwa hiyo yani kiupande fulani ina hasara kama alivyotoka kusema mwalimu, lakini kiupande fulani ina faida.
Asante sana. Huo ni upande wako kaka Chazi, lakini pia Damaria, hebu tuambie unazungumzia vipi swala hili kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu ningependa kuzungumzia kwa upande wa faida. Tunafahamu kuwa hawa walimu walioshushwa ngazi wanapelekwa primary kuongeza nguvu kazi, yani kuwakazania wale watoto wa primary waweze kusoma kwa bidii, kwa sababu wale walimu waliotolewa huku so walikuwa level ya sekondari, kwa hiyo walipelekwa kule level ya primary. Kwa hiyo inakuwa ni virahisi sana kwa control wale walimu wale wanafunzi. Kwa hiyo mimi kwa usuala wa faida, primary watafanyaje? Watafaidika kwa swala moja au jingine.
Lakini pia kwa upande wa hasara, hebu tuambie linakuaffect vipi ama linakupa madhara gani kama mwanafunzi swala zima la walimu kushushwa kutoka sekondari kuelekea primary? Najua kwamba wewe ni mwanafunzi wa primary, hebu tuambie kwa upande wako linakuathiri vipi?
Kwa upande wa athari, unamwathiri mwanafunzi mwenyewe, kwa sababu unakuta mwanafunzi anakuwa kamzoea mwalimu fulani, kwani anamfundisha vizuri, anampelekea maswali, anamsaidia. Kwa hiyo pindi atakapoondoka, atakaporudishwa chini, kwa hiyo unakuta mwanafunzi yule, kwa unakuta mwalimu mwingine labda alikuwa anamuogopa yule, ndio alikuwa anampenda nini, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana, kwa hiyo inapelekea mwanafunzi kushuka katika lile somo.
Asante sana mtazamaji, kumbuka tu mada hewani inasema nusu muhula wa kwanza wa masomo. Unao fursa nzuri kabisa kuchangia nasi mada hiyo kupitia simu nambari 0622500199. Tuambie umeweza kujiandaa vipi kama mwanafunzi kuelekea katika nusu muhula huu hapa wa masomo. Kaka Chazi, tuambie una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na mada hii?
Naam. Au ushauri wangu kwa serikali kuhusu nusu muhula wa kwanza wa masomo, kwanza ijitahidi kupeleka vifaa katika shule za sekondari ambapo vifaa vilikuwa vimepungua. Tunachukulia mfano shule za serikali hizi zina maabara, lakini maabara ukienda katika maabara, ingawa sasa hivi wanasema vifaa vimekuja kuja, Unakuta vifaa ni vichache kuliko wanafunzi. Wanafunzi ni wengi lakini vifaa ni vichache. Kwa hiyo serikali itambue kwamba tunaenda muhula wa kwanza, nusu muhula wa kwanza wa masomo, basi jitahidi kuongeza vifaa kwa sababu kuwasaidia wale wanafunzi walioko form 2 kwa ajili ya mitihani, lakini pia wanafunzi walioko form 4 kwa ajili ya mitihani yao kama ya practical, kama wanafizi. Sisi wanafizi unakuta labda mpo 32, unakuta labda inatumika labda mfano ni stopwatch. Stopwatch labda zipo 10, wanafunzi mpo 32. Kwa hiyo inawawia vigumu wanafunzi wote kutumia kufanya yani practical yenu kwa masaa yanayotakiwa. Kwa hiyo inabidi usubiri mmoja akitoka na mwingine afuate. Kwa hiyo serikali ihakikishe kabisa tunaenda nusu muhula wa masomo, ihakikishe basi vifaa ambavyo vimepungua shuleni waweze kuviongeza. Lakini kwa mwanafunzi na unajua mimi naenda katika muhula wa kwanza wa masomo, basi nijitahidi nisome kwa bidii kuliko nilivyokuwa robo muhula, umesikia? Kwa hiyo kama si wanafunzi tujiwekee basi malengo kwa nusu muhula wa masomo hii, dada Neema.
Asante sana. Yangu matumaini kwamba ushauri wako utakwenda kufanyiwa kazi na walengwa husika. Dada Mariam, tuambie kwa upande wako una ushauri gani kwa wazazi?
Ndio kabisa. Ushauri wangu mimi na ushauri kwa wazazi lakini pia kwa wanafunzi. Kwanza kabisa nianze ushauri kwa wanafunzi. Wanafunzi tusome kwa juhudi kwa sababu katika hii hapa awamu ya Magufuli anasema nataka Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo sisi wanafunzi ndio tunafanyaje? Tunavijenga hivyo viwanda. Kwa hiyo tusome kwa juhudi ili kufikia Tanzania ya viwanda anayotaka mheshimiwa wetu Magufuli. Lakini pia nikija kwa upande wa wazazi, wazazi wajitahidi sana kufuatilia masomo ya mwanafunzi kwa sababu nakuta mzazi mwingine yani hajui mwanake anasoma darasa ngapi, anasoma nini, yani hafahamu kwa sababu yeye akifika tu ni mwanake weka hapo begi kwenye video, kwenye michezo, anakuwa anachukua muda mwingi sana kurelax na hawezi kusoma.
Asante.
Kwa hiyo wazazi wafuatilie masomo ya mwanafunzi shuleni lakini pia na nyumbani.
Asante sana, kutakia siku njema, lakini pia maandalizi ya kuelekea shuleni awamu ya pili.
Asante sana.
Asante sana, lakini pia Kachazi nakutakia siku njema.
Sio, lakini pia dada Neema, ningependa niongee kitu kimoja. Unapotaka kujifunza basi weka na kamchezo kidogo. Mimi ningependa kuambia watu wenzangu ambao hawajui kucheza monjo, wiki ijayo nakuja hapa na monjo na wafundisha jinsi ya kucheza monjo hapa.
Aya, asante kabisa. Ni kaka Chazi, Jumamosi tu ijayo kumbuka tu utufuatie, atakwenda kufundisha mchezo huu hapo aliweza kuuzungumza hivi punde. Mtazamaji, kufikia hapo nimefikia tamati mwa kipengele hiki.